Wewe kaa kimya. Hati ya eneo iko wapi?
Hati mimi sina. Aliondoka na kaka mjini.
Utakapokuwa unawasimulia wenzio kubakwa kwako, alafu usisahau kuwaambia kuwa jeuri yako ndio imekuponza.
Saleho haya we, saleho haya we, saleho haya we ya, saleho haya we ya we, saleho haya we ya, saleho haya we ya, saleho haya we ya. Mwenyekiti, karibu.
Asante mzee Bakari.
Kwema huko?
Huko kwema. Nikaona si vibaya nije na wewe kwako hapa nikuletea habari njema.
Ndio. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Ndio.
Sasa mzee Bakari, habari njema zenyewe ndio hizi hapa. Huyu ni tajiri anaitwa Mr. Martin.
Habari za hapa mzee?
Njema, karibuni.
Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti. Karibu.
Kama nilivyokueleza mzee Bakari, huyu tajiri yetu anaitwa Mr. Martin. Na hapa nyuma yake ni kijana shababi hodari, mlinzi wake anaitwa Baito.
Karibu sana.
Asante.
Mr. Martin aliniletea habari njema kwamba anataka kununua eneo kubwa kwa ajili ya kufanya uwekezaji. Sasa na mimi akili yote nikakumbuka wewe unamiliki eneo kubwa sana hapa kijijini. Nikasema ngoja niwalete wauzie, maana wanalipa pesa nzuri. Na hivi tunavyozungumza wazee wenzio huko wameshalipwa kesh. Na hivi hizi mvua zetu zinavyosuasua, mambo yatakuwa mazuri kabisa.
Naona kama anazunguka zunguka sana. Nimepata habari zako mzee, wewe ndio mwenye maeneo makubwa zaidi hapa kijijini. Sasa mimi nimekuja ili ninunue maeneo hayo yote kwa milioni 5. Na pia nitakufanyia ukarabati mzuri tu wa nyumba yako hii. Uendelee kunilindia mashamba yangu hapa. Baito, toa huo mkataba umkabidhi mzee ili aweze kuusaini.
Oh, Mariam.
Nzuri.
Karibu.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Na
Asante. Marahaba, jambo.
Shikamoo.
Mariam, peleka ndoo alafu uje hapa.
Saba.
Baba, nashukuru, lakini hilo eneo sio la kwangu. Alinunua mwanangu na yeye alifariki akawaachia wanawe wawili. Mmojawapo ndio huyo aliyeingia ndani. Kwa hiyo sina uwezo au mamlaka ya kuweza kuliuza mpaka wao walizie. Kama atalizia, mimi sina pingamizi, lakini kama hatalizia, napo sina la kukujibu.
Sasa binti Mariam, mimi naitwa Mr. Martin. Ni mwekezaji mkubwa sana. Nimekuja hapa niweze kununua maeneo haya, nifungue mashamba, niweze kuwaajiri vijana huko kijijini. Natumaini kwa urembo wako lazima wewe ni msomi. Hivyo basi chukua mkataba huu upitie pitie, ujaze, basi uchukue hizo milioni 5 muendelee kuishi na mzee wako vizuri hapa. Lakini pia hata shughuli ya kwenda tena kutema kuni kule porini utaacha sasa, na utakuwa unajaribu kuramba asali ya utajiri. Sawa eh?
Upitie usome.
Mzee, asante kwa vigezo ambavyo vipo kwenye huu mkataba. Kiukweli siwezi kabisa kusaini. Na hata kama vigezo vingekuwa vizuri zaidi, bado nisingesaini, kwa sababu kwenye mila zetu ni mwiko kuuza eneo la urithi. Na hata kama sababu zote hizo zisingekuwepo, bado nisingekubali kuuzia ile eneo, kwa sababu kuna kaka alitakiwa kuwepo hapa kwenye haya makubaliano. Mheshimiwa, asante. Mwenyekiti, asante sana kwa kuikumbuka familia yetu, lakini sisi hatupo tayari.
Binti, kwa urembo wako na namna unavyoweza kuzungumza, ni wazi akili zipo kichwani mwako. Labda nikuweke wazi tu, kwa makubaliano haya hauna ridhaa ya kuweza kupinga haya tunayoyazungumza. Chukua hati popote pale ilipo, hela ziko hapa, usaini. Sidhani kama maeneo yenu yana thamani kuzidi maisha yenu. Bado naona ni kama hawajanielewa. Hebu jitahidi, fanya wanielewe na wajue mimi ni nani. Mkataba huu usainiwe.
Babu! Niache! Babu! Niache! Niache! Babu!
Wewe kaa kimya. Hati ya eneo iko wapi?
Hati mimi sina. Aliondoka na kaka mjini.
Utakapokuwa unawasimulia wenzio kubakwa kwako, alafu usisahau kuwaambia kuwa jeuri yako ndio imekuponza.
Jamani, huko ndani hakuna hati, hati iko kwa kakake mjini.
Kelele we mzee. Shi hapo hapo. Hayo mambo ni ya vijana, waache wamalizane vijana kwa vijana. Wewe una uwezo gani wa kwenda kuwasaidia kule? Tulia hapo. Mwenyekiti, ni maeneo mangapi yaliyosalia ili tumalize hii kazi?
Yamebakia kama mashamba matatu tu tuweze kukamilisha.
Nao wasio wasumbufu kama alivyo msumbufu huyu mzee.
Yaani hawa sio wasumbufu kabisa.
Natakiwa tuwahi kuimaliza hii kazi kwa haraka niwahi kurudi nyumbani.
Hamna shida, hamna shida tajiri.
Natumaini kwa unavyokenua na hati umepata.
Hapana mkuu. Nimetafuta chumba kizima, kila eneo. Hakuna cha hati. Mimi nadhani kile unachokizungumza inawezekana ikawa ni sahihi kuwa hati haipo hapa.
Ah, Baito. Mbona nilikuamini sana? Wewe ni wa kushindwa kufanya kazi.
Mkuu, inawezekana kabisa anachokisema ni cha kweli. Kwa sababu kuna mjukuu mmoja wapo wa huyu mzee. Hakai hapa. Anakaa mjini.
Wewe mzee, mimi na wewe hatujamalizana bado. Leo ninaondoka naenda mjini. Baada ya wiki tatuma vijana wangu. Sasa sijajua utatuma njiwa au utatuma barua iliyo kijana wako nikija nimkute hapa akiwa na hati yangu mkononi. Vinginevyo sioni nguvu yoyote itakayoziwia kwenda mbinguni. Na kwa usumbufu huu sidhani kama mtapata hata sumu. Mwambie binti yako yule mrembo, kwa urembo alionao alikuwa anafaa kabisa kupata nafasi, lakini kwa kuwa hana akili ametosha kabisa kumaliza haja za kijana wangu hapa.
Mzee Bakari, ni nini?
Acha tu mama.
Unajua nimetoka mbio mbio huko. Nimesikia sauti ya Mariamu ikiita kama kuomba msaada hivi.
Wenye fedha mama, wasioweza kupata kwa pesa wanatumia mabavu. Acha, mifupa yangu bado ina nguvu japokuwa haina kazi. Wewe hebu kamwangalie binti yako kule ndani, sijui walichomfanya.
Mariamu! Mariamu! Mariamu mwanangu, pole.
Namba unayoipigia haipokelewi kwa sasa.
Hapokei. Nikimpata nitampa taarifa hii. Sawa. Ila Mariamu, kwa hichi kilichotokea sio vyema kuwa hapa. Tungeenda hospitali Mariamu.
Mwisho wa maisha yako. Ninajua unachopitia. Doa hili dogo lisikufanye uone dunia nzima imekuelemea. Muda huu ni wakati wa kukaza moyo, kwa sababu huu si mwisho wa maisha yako na hauko peke yako. Sawa, mimi sio mama yako mzazi, lakini niko hapa kwa ajili yako na ninaweza nikachukua nafasi hiyo. Mariam, hapana mwanangu. Usikae ukawaza sana mzee Bakari, utaumwa. Nimefanikiwa kumpata Baraka na nimezungumza naye. Anaomba ruhusa kazini, kaahidi anakuja. Najua akija tu atamaliza matatizo yote haya na ataweka ulinzi salama kabisa.
Angekuwepo baba yao, sidhani kama kungekuwa na haja ya kumuita Baraka. Namuonea huruma sana mjukuu wangu. Ameanza kubeba majukumu ya hii familia akiwa na umri mdogo sana. Vipi na huyu binti anaendeleaje huko ndani?
Anahitaji muda ili akae sawa. Hakuna binti atakuwa sawa kwa haraka baada ya tukio kama hili.
Mama Marwa.
Ah, Baraka, karibu Baraka.
Asante.
Karibu.
Asante sana.
Mzee Bakari, karibu.
Safi, asante.
Karibu baba.
Asante. Habari za siku?
Ah, siwezi kusema nzuri kwa sababu kuna matatizo yamejitokeza. Mzee Bakari. Mzee Bakari. Mzee Bakari. Mzee Bakari.
Yamebakia kama mashamba matatu tu tuweze kukamilisha.
Nao wasio wasumbufu kama alivyo msumbufu huyu mzee.
Yaani hawa sio wasumbufu kabisa.
Babu, kwa mwenyekiti naye ni mshirika wake, si ndio?
Hatuna uhakika mjukuu wangu. Japo yeye ndio amewaleta na inaonekana amewapeleka kwa watu wengine zaidi.
Hapana babu. Asingekuja hapa kama angekuwa usiki. Lazima kashirikishwe kwa kupewa pesa kidogo kama wale wanakijiji wengine walivyopewa hizo pesa. Na hii itakuwa kama wale tujengea kiwanda cha sumu cha kulia wadudu wale. Ikatupelekea sasa tukakosa kabisa vyanzo vya maji. Babu, ili sitolikalia kimya.
Tuliza jazba Baraka. Wale watu wanamiliki silaha. Huenda mwenyekiti aliogopa hilo.
Hilo niachie mimi. Babu, nahitaji kumwona Mariam.
Amejifungia chumbani kwake. Toka tukio limetokea, hahitaji kuonana na yeyote. Hata chakula tunafanya kumwekea mlangoni. Tunamgongea na kuaga. Anakaa baada ya dakika kadhaa. Akishajithibitishia mtu hayupo, ndio anakuja na kuchukua.
Mimi nitaongea naye. Mariam. Maria. Ni mimi kakako Baraka. Ni salama kama ukiongea na mimi. Hebu nifungulie basi tuongee.
Sitaki kuongea na yoyote. Ondoka! Toka!
Amekujibu?
Ndio.
Sisi alikuwa hatujibu. Zaidi zaidi tu tunasikia kelele za vilio vyake. Mariam, mfungulie kaka yako. Amekuja kukusaidia, utajifungia mpaka lini?
Tokeni wote!
Mama Marwa, Mariam atakuwa ameathirika. Navunja mlango.
Hakuna jinsi.
Mariam ni kakako. Unajua anachokitaka mwenyekiti.
Baraka mwanangu, mimi sielewi ni nini unachokitaka. Basi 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 Baraka, nitakwambia. Walikuja na kunirubuni na pesa.
Yaani mimi nilijua labda wamekutishia na silaha zao. Kumbe ulikubali kwa tamaa za pesa tu. Wewe ni kiongozi gani unawauza watu wako bila kujua gharama yake? Kama ni machozi au damu. Wewe upo sawa sawa wewe?
Nisamehe sana babangu. Ni hali tu ya kumiliki nafasi fulani na jina.
Bila kuwa na kitu chochote mfukoni babangu. Unadhani tunatoa wapi heshima? Basi tu babangu, ni umaskini tu.
Huwezi kujua madhara ya watu ambao umewasababishia. Lakini hata kwa kilichokutokea mpaka sasa, sidhani kama itakuwa imefikia hata theluthi ya maumivu ya watu uliowasababishia. Ni familia ngapi mlizozitembelea? Ni familia ngapi?
Ni kama familia 10 na
Kama ndo nini? Hebu zungumza vizuri.
Ni kama familia 15 tu baba.
Alafu usiniite baba. Mimi siwezi kuzaa fidhuri kama wewe. Ukitoka hapa, tembelea familia zote na uhakikishe ziko salama mpaka nitakaporejea kijijini hapa.
Nitazitembelea Baraka mwana.
Atakuwa sawa Baraka. Huduma za hii zahanati zimeboreshwa sana kwa sasa. Kwa atakuwa salama tu.
Sawa. Wacha mimi nirudi mjini nikaendelee na upelelezi wa kuwatafuta hawa wapuuzi.
Utawezaje Baraka? Nasikia mjini ni pakubwa sana. Utaanzia wapi?
Kwa njia ambayo nitaitumia kiupelelezi sitopata tabu, kwa sababu kamji kenye kabari kavu ni kadogo sana.
Sawa. Kuwa makini. Si unajua ndio kichwa cha familia. Wanakutegemea wewe tu.
Usijali Mama Marwa. Sasa Mama Marwa, kwa taarifa zozote hasi utakazozipata usisite kunifahamisha.
Sawa. Safari njema.
Mkuu, pesa yangu
Wewe unatudai shilingi ngapi?
200,000 tu mkuu.
Hiyo 200,000 wewe unayo?
Hapana, sina mkuu.
Hata mimi sina vile vile.
Sasa bro, hii ni biashara ya watu. Usiku inabidi nikabidhi hesabu.
Ushapigwa risasi ya makende wewe.
Habari yako kiongozi?
Salama, vipi hali?
Salama.
Naona umekuja kuchukua utulivu kidogo hapa.
Yeah. Si unajua uchovu wa shamba.
Ah, safi sana.
Okay.
Karibu.
Ah, asante. Vipi? Umepata nafasi? Chumba.
Vipi karibu.
Babu. Halo babu. Babu, ipo hivi. Siwezi kuachana naye. Yaani lazima nimtafute Mr. Martin. Na siku ambayo atafanikiwa kuiona hii sura ndio siku ambayo atakuwa amemuona Israeli mbele yake. Babu, mdhulumaji ana haki ya kuishi. Ndiyo babu.
Karibu.
Kuna chakula gani?
Kuna wali nyama, kuna ugali samaki, supu na chips.
Sawa. Samahani dada, kuna bwana mmoja anamuulizia anaitwa Mr. Martin. Sio utakuwa unamfahamu?
Inaonekana mgeni Bahari Kavu eh?
Kwa nini?
Kwa sababu hata Petro kipindi cha Yesu aliulizwa, wewe ni mwanafunzi wa Yesu? Akauliza kwa nini? Wakamjibu, matendo yako yanaonyesha wewe ni mwanafunzi wa Yesu.
Sio kweli.
Unaonekana umesoma sana eh?
Ndio, ni kweli nimesoma.
Unaonekana tu ambavyo unazingatia matumizi ya neno kweli au si kweli. Kama yale maswali ya shule ya msingi, jibu neno kweli au si kweli katika sentensi zifuatazo.
Ndio.
Na ndio hapana eh?
Samahani dada, naomba ukae tuzungumze vizuri. Sorry. Kwa hiyo dada, unamfahamu huyo mtu ama?
7 mara 7 gawanya kwa 10%. Zidisha kwa thamani ya x plus y sawa sawa na jibu milioni 200. Na utoe 4 tu. Alafu utumika kuleta ingize kwenye matrix.
Ndio nini sasa? Mbona sikuelewi?
Ndio kitu unachokisikia hapo, unachokiongea. Wewe unaweza kunipa jibu la hesabu hiyo?
Hapana, sijui.
Na mimi ndio hivyo hivyo. Karibu.
Sister, niletewa nyama eh? Vipi mkuu?
Ah, Bigi, umeniita mkuu aisee? Yaani tangu nizaliwe sijaitwa mkuu. Yaani lazima niachie ma blessing kama hujaondoka.
Ngoja nikae tupige story kidogo.
Ah, Bigi, yaani unaweza kunivisha ukuu afu niache hivi hivi man. Lazima niachie ma blessing.
Mbona kawaida tu mwanangu.
Ah, so kawaida Bigi. Yaani ni kama umenipa mbingu na ardhi yani.
Samahani. Utakuwa unamfahamu bwana mmoja anaitwa Mr. Martin. Ni mwekezaji mkubwa sana hapa Bahari Kavu.
Hivi Bigi, wewe ni mamwela au? Unataka kumkamata Bigi? Hakuna mwela anaweza kumkamata Bigi. Walikuwepo wenzako, waliishiwa kubakwa na umauti. Kabla hujaanza kumuulizia, lazima uwage unajua historia ya P Diddy. Unajua yeye ni nusu yake mzee. Yeyote anayetia pua kwenye mambo yake lazima apigwe futa mzee.
Sasa niambie basi anapatikana wapi?
Hapo wewe Bigi vipi? Unataka kuniingiza kwenye matatizo aisee? Acha jinga wanangu.
Asante.
Bwana sorry, naomba kuuliza.
Sasa mali
Mimi sio mwenyeji sana maeneo haya. Kuna bro wangu nimepotezana naye muda mrefu kidogo. Lakini yeye ni mtu maarufu sana kwa sababu ni mwekezaji mkubwa sana.
anaitwa nani?
Huyo kakangu bwana anaitwa Mr. Martin, lakini alipo yeye huwezi kumkosa, ana rafiki yake mmoja wa karibu sana anaitwa Mr. Baito.
Huyo mtu simfahamu. Ninayemfahamu ni mmoja tu mwekezaji, anaitwa Mohamed. Mohamed Dee. Ninayemfahamu.
Sawa. Asante kwa ushirikiano. Bwana siku njema.
Mkuu, kwema? Sana. Vipi Baraka? Kimya sana. Toka umetoka hujatupa mrejesho.
Niko sawa tu Msuya, niko kwenye harakati za uchunguzi.
Baraka, afu mbona kama unaongea kinyonge, ni kama una maumivu jamangu.
Wamenionja kidogo.
Oya, sikia. Wako pia wajinga tuje tukiamshe. Mbona kama wanaleta mazoea hivi?
Hebu tulizaneni kwanza, msiwe na haraka.
Oya, sikia. Hatuwezi kutulia. Wewe tag location tuje tukiamshe hapo. Si wenyewe tuna hamu na damu.
Nisikilize Msuya. Yaani issue usifananishe kama uko na demu geto mnagongana, si unanielewa? Sio rahisi kama unavyofikiria.
Huu tulivu tulionao sio sera yetu kabisa, na wewe unajua hilo swala.
Hiyo operation ya chini mwenyewe nitamalizana nayo mwenyewe. Hello? Senge nini? Namba yake. Hii game bado mbichi sana. Sitaji msaada mshikaji wenu yoyote.
Hakuna kiumbe chenye uhai na kisicho na uhai kisichomjua Mr. Martin katika ardhi hii ya bahari kavu.
Amekuwa na kulelewa katika mitaa ya hapa hapa mjini. Kwa hiyo ni muhuni anayejua mabadiliko ya katiba ya uhuni toka enzi na enzi. Hajulikani alitokea wapi, ila ni kama alibebwa na vimbunga vya huko kaskazini na mashariki akaja akatupiwa hapa. Na kingine, hajawahi kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanamke yoyote yule, wala kuwa na familia, kwani amekuwa akiamini hiyo ndo ngao yake salama kwa maadui zake waliohisi njia pekee ya kumkabili ni kudili na familia yake, na njia pekee anayotumia kutuliza hisia zake ni kupiga pucho tu. Na yeye huwa anajiita the God's copy kwa sababu hajazaliwa wala kuzaa. Martin ni mfanyabiashara haramu na mdhulumaji wa ardhi za watu, hususan ni vijijini, na mimi ni muhanga wa matukio yake. Amenipokonya ardhi yangu na amekuwa akija kulala kwenye gesti ya mafichoni pasipo kulipia pesa. Je, unadhani Mr. Martin atakuwa anaonekanaje kimuonekano?
Kwenye hisia zangu nili mtu fulani hivi giant. Limeenda hewani sekunde na linatisha, lina mwili mkubwa hivi. Lakini kama itoshi, limejaa na tatuu mwilini mwake ambazo zimeficha matundu ya risasi mwilini mwake. Na kwa mara ya kwanza ukimuona lazima mwili wako usisimke.
Mbona wewe haukusisimka ulivyomuona?
Yaani shit.
Shingapi? 1000. Popo.
Mariamu, jitahidi kunywa dawa basi. Si unaona hali yako inavyozidi kubadilika.
Mama, hivi unafikiri hali yangu itarudi kuwa sawa kama mwanzo kweli?
Utakuwa sawa kabisa.
Unanikimbia kwa sababu unajua ulichokifanya, si ndio? Na wewe ni mshirika wake, si ndio maana yake?
Niye ni ajili kama mpenzi wake wa siri. Stori zozote zinazomhusu yeye za mtaani lazima nimfikishie.
Anakulipa nini?
Hakuna chochote anachonilipa. Ujira wangu ni hofu tu anaonitengenezea.
Na ana mipango gani kwa sasa?
Alimtuma Baito akamteke mdogo wako.
Unasema?
Kimya. Mzee, rudi ndani. Haya. Na wewe? Haya, anza kuhesabu hatua. Ndani.
Unajua nini cha kufanya.
Baraka!
Nataka kujua hali ya babu yangu.
Hakuna anayeruhusiwa kumuona. Presha yake imeshuka sana. Hivyo madaktari wanafanya jitihada za kumsaidia.
Mama Marwa, na kama babu yangu akifa, utanitambua mimi ni nani hawa watu.
Na kama usingetumia presha wala hasira, haya yote yasingefika huko. Ungeenda kuwashtaki tu na kuachia polisi wafanye kazi yao. Ona sasa.
Vipi kama mdogo wangu Mariamu angekufa? Siwezi kusubiri polisi. Rajabu, nahitaji kuonana nawe.
Mzigo wako.
Rajabu, ni wakati sasa wa kumdhibiti Mr. Martin. Hastahili aina yoyote ile, na nahitaji ushirikiano wako. Vipi, upo tayari?
Kiukweli naogopa Baraka. Mr. Martin amekuwa tishio sana kwa upande wangu. Na ubaya ni kwamba sisi ile mikataba huwa tunasaini kwa hiari yetu, kitu ambacho kisheria hatuna haki ya kupambania.
Rajabu, hiyo mikataba ya kiragai tu. Ujue Mr. Martin kishaanza kuigusa familia yangu. Sasa basi, utakuwa unajua sehemu anayokaa.
Huwa hana sehemu maalum ambako anapatikana. Ana maskani zaidi ya 5.
Nitahakikisha natembelea moja baada ya nyingine.
Na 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 na.
Hatuna taarifa juu ya upokeaji wa mzigo wowote. Umetokea wapi?
Nimeagizwa na Mr. Mohamed Dede.
We Janki, umechanganikiwa? Toka lini sisi tukafanya kazi na yule kiumbe?
Hizi ndo kazi za kiume Rajabu, na hakuna haki inayopatikana bure bure, na hiyo ndo gharama ya haki yako mwenyewe.
Da! Yaani kama mambo yenyewe ndo hayo, mimi sipo tayari kabisa kuongozana na wewe. Sipo tayari kuhatarisha maisha yangu.
Relax. Taratibu umeanza kuwa mwanaume. Kumbe unajua hata kutumia silaha.
Hapana, sikufanya mimi.
Atakuwa nani? Halo. Karibu tuongee.
Mimi ndio ninayehuyo mali yako. Kama unamtaka awe salama, pita kwenye jengo la wale ukiwa na hati miliki ya ardhi yenu kesho saa 7 kamili mchana.
Nimekuelewa. Hakuna maelekezo uliyosahau?
Vizuri sana. Nimesahau kukusisitizia hilo kuhusu umuhimu wa hizo hati. Eneo lenu ni kama daraja linalounganisha pande zote mbili za mto. Bila daraja hilo, watu hawawezi kuona jinsi pande hizo mbili.
Oh. Naona vizuri sana jinsi mnavyokuwa na uhitaji.
Umesikia? Kila kitu. Saizi utaenda wewe huko. Mimi siendi. Mimi siendi. Umesikia kabisa? Amekwambia sehemu gani? Usiniangalie hivyo. Mimi siendi. Mimi siendi.
Sasa hivi mimi ndio controller wako. We relax Rajabu. Kila kitu kitakaa sawa.
Karibu sana kwenye ufalme wetu. Bila shaka umekuja peke yako. Yuko wapi?
Yuko wapi? Nakuuliza yuko wapi?
Si nyumba namba 107.
Huyu vipi?
Na na na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na.